Wale vijana wetu wote wanaofanikiwa, tushaweka mazingira mazuri kwenye jimbo letu la Kiwani. Najua kuna wanafunzi wangapi, najua tuna walimu wangapi, najua kuna shule ngapi, najua kuna madrasa ngapi, najua kuna misikiti mingapi. Hiyo research imeshakamilika. Wale vijana wetu wote, si amepasi, anachaguliwa kwenda shule ya Mohamed Juma Pindua, anachaguliwa kwenda shule ya Fidel Castro, si ndivyo? Tutamfuatilia na tutakuwa na utaratibu maalum wa kumsaidia na kujua maendeleo yake, kuhakikisha kwamba akimaliza, kama anamaliza form 6 pale, akitaka kwenda chuo kikuu tutamshauri, tutakuwa tumeweka timu ya wataalamu ya kushauri tu, wewe unakwenda chuo kikuu unakwenda kusoma kitu gani, ili akirudi kile alichokisoma kiwe na soko la kupata ajira. Nikisema ajira, si la lazima ya ajira ya serikali. Ajira anaweza kwenda akasoma alafu akajitegemea mwenyewe na akawa na maisha mazuri sana. Lakini akitaka serikalini, bado alichokisoma kitakuwa kina soko na tutaweza kumuendeleza. Na hili na waahidi tutalifanya. Kiwani itakuwa marufuku ya kuchukua mkopo wa kausha damu. Sijui unachukua mkopo 600,000 halafu unakwenda kulipa 700,000. Hapana. Lakini najiuliza, 600,000 unazokopa unafanya kitu gani? Maana 600,000 wewe unakopa unafanya biashara gani? Ujasiriamali gani wa 600,000? Hapa tutaweka mzigo mkubwa kwa wajasiriamali wetu. Tutaweka kwa vikundi vyetu fedha za kutosha wafanye ujasiriamali wao. Lakini kama hilo halitoshi, tutawaletea wataalamu wawasimamie kwenye ujasiriamali wao, hicho wanachokitengeneza. Lakini la tatu, tutawatafutia soko ya hicho wanachokitengeneza. Wako wajasiriamali hapa Zanzibar tayari wanajiweza, wamewezeshwa, wanasafiri mpaka masoko ya kimataifa. Na hili ndio nalitaka kwa wajasiriamali wa Kiwani. Kina mama waeke vikundi vyao vya ushirika, tuwaongoze, tuwalete wataalamu wawasaidie, na sisi tuwape fedha wafanye kazi yao. Sasa tunataka wajasiriamali wa Kiwani iwe mfano kwa maeneo mengine. Sina shaka na waahidi wana Kiwani, na nikiwaahidi nyinyi maana na Mwenyezi Mungu ananisikia hichi ninachokiahidi. Tumekuja hapa tuwatumikie na si vinginevyo. Tumekusudia kuimarisha Kiwani kimichezo. Nataka kuanzia mwakani mkiingia kwenye yamle yamle wajue kwamba timu ya Kiwani imeingia. Kama mnaruhusiwa kuchukua wachezaji bara, mtachukua. Kwa mnaruhusiwa kuchukua wachezaji nje, mtachukua. Kwa mnaruhusiwa kuchukua wachezaji mnapotaka. Hata Simba na Yanga kama kuna wachezaji hawafanyi vizuri, mnataka waje Kiwani watafanya vizuri, tutazungumza nao, watakuja hapa. Sisi mashindano yetu hatutampa mshindi 500,000. Hakuna mashindano sisi tutampa mshindi. Unakuja kushindana watu wanacheza mechi 5 6 alafu unaenda kumpa 500,000 bwana. Hapana. Sisi tutahakikisha vijana wanaoshiriki mchezo kila mtu atapenda acheze. Kila mmoja atapenda acheze. Tutahakikisha tunalifanya hilo na uwezo wa kufanya hayo tunayo. Tuna walimu wetu wa madrasa wanasimamia vijana wetu, Mwalimu Jape na watu wengine hapa. Nitahakikisha jimbo hili, moja kati ya mikakati yetu, tunataka kuinua kiwango cha tahfidhi al-Qur'ani ndani ya jimbo hili. Tutakuwa na tahfidhi al-Qur'ani ndani ya jimbo hili na tumeshaanza maandalizi. Nataka niwaambie, tulishafanya study, tuna vyuo vingapi, tuna walimu wangapi, tuna wanafunzi wangapi, wanafunzi wangapi wamehifadhi juzuu ngapi, 30 wako wangapi, 25 wako wangapi, 20 wako wangapi, 15 wako wangapi, 10 wako wangapi, 5 wako wangapi, 1 wako wangapi. Tumeshafanya huo utafiti. Tumeona vijana wa Kiwani uwezo wao ni mzuri na ni mkubwa sana. Sasa tunataka tuweke nguvu pale, tuhakikishe vijana wetu wanakimbilia kuhifadhi Qur'an. Na tutaweka kila mwaka, tutaangalia tukikubaliana kama tufanye mwezi wa Ramadhani, mashindano ya tahfidhi al-Qur'ani ambayo yatafanywa Kiwani yatakuwa ni moja kati ya mashindano makubwa hapa nchini kwetu.
Niwahakikishie tutaleta mashehe mbalimbali, tutawaalika watu mbalimbali, na siku hiyo wana Kiwani sote tutakuweko hapo. Lakini huyo mwanafunzi atakayetokea mshindi, anayetokea jimbo la Kiwani, mwanafunzi atakayetokea amehifadhi juzuu kwa mfano 30 au 25 akatokea wa kwanza, mimi naamini mzigo tunaoweka hapo, hata nyumbani akirudi inabidi tumwekee ulinzi. Na kuhakikishia tutamwezesha vizuri mno ili tuone thamani ya Qur'ani. Sawa? Lakini na walimu wa madrasa tunajua wao ndio wanaofanya kazi kuwaandaa hawa watu. Tutashughulika nao